Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii niko hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza unaitembelea Fredy Mastory kuweza kupata update zetu za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza muda, basi naweza kuletea story ambazo nimeweza kukuandalia. Bwana, story hii inamhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy Rajabu Abdul Karimu aka Teacher Konde, for this time anaitwa au jina ambalo na trend for this time kinoma noma, jina la BAKHRESA. Bwana, Harmonize ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii hapo jana baada ya kuweza kuintroduce, anazungumzia bidhaa zake ambazo watu wengi bwana wanaweza kuzichukulia kama jambo la masihara. Sasa bwana, bidhaa zake hizo ni sigara ambazo basi zinaenda kwa jina la Tembo sigareti. Tembo Sigareto ni bonge moja la sigara ambalo Harmonize hapo jana basi aliweza kuappreciate moja kwa moja na kuweza kuweka lebo ama jinsi gani sigara hizo zitakuwepo. Bwana, sigara hizo aliweza kuziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha ni namna gani basi sigara hizo ama bidhaa hiyo itakuja kwa namna gani. Sasa moja kwa moja basi story hii imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii kuanzia hapo jana. Ifahamike imekuwa ni takriban kama wiki moja sasa toka basi msanii huyo Harmonize aweze kutangaza bidhaa hizo kwamba anakuja mjini na bidhaa za sigara ambayo inaitwa kwa jina la Tembo Sigareto. Sasa msanii Harmonize watu waliweza kuchukulia kama ni jambo la masiara au waliweza kujua labda kama alikuwa kama ambassador kwamba sio bidhaa zake, lakini mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na jambo hili limekuwa ni jambo la serious kabisa. Sasa kitu ambacho tumeweza kukiona leo hii ukiachana na hapo jana, msanii Harmonize ameweza kupongezwa ama ameweza kupewa sapoti na Burna Boy. Fahamike Burna Boy amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akimpa bega kwa bega Harmonize kwa kusupport kile ambacho anakifanya. Sasa Burna Boy kitu alichoweza kukifanya ni kuposti picha na Harmonize, and akaenda kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti picha hii hapo na kuweza kuandika maneno kama yafuatayo. Alichoweza kukiandika ni kwamba Tembo Sigareto upcoming. Akaandika Harmonize Konde Boy jeshi I'm fighting and young man. Bwana, jambo hili ambazo watu tumeweza kuwazua gumzo katika mitandao ya kijamii pale alipoandika Tembo jeshi, yani Harmonize young man. Sasa kitu ambacho kimeweza kama kuonesha kwamba anamheshimu ama kumpa respect fulani Harmonize kwa kile ambacho anakifanya na amekuwa kama anamkubali, na kama tunavyoona basi amekuwa akimpa bega kwa bega kwa kumsupport mambo mengi sana, ikiwemo basi katika ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya, project nyingi, na kama Harmonize anavyodai kwamba amekuwa na project nyingi sana ukiachana na ngoma ambazo tumeweza kuzisikia ambazo amefanya naye Burna Boy nyimbo mbili, anadai kwamba ana project mbili ambazo basi bado hajaweza kuachia na Burna Boy, kwamba ngoma zinaenda kwa awamu na ngoma hizo basi ataweza kuziachia. Sasa kitendo hichi kimeweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanajiuliza kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye bana for this time ama mwaka huu hapa mwaka wa 2022 amekuwa ni mwaka wake wa mafanikio. Ni mwaka bwana ambao Harmonize tumeweza kushuhudia anafanya mambo mengi sana. Cha kwanza kabisa baada ya kuweka lile bango ambalo liliweka Mbezi Manyanya kule Dar es Salaam takriban kama milioni 12. Unaweza kuona kama ni pesa ndefu, lakini ambaye ameweza kuweka tu bango. Baada ya pale Harmonize amekuja kununua gari. Bwana amenunua gari mbili Harmonize kwa ajili ya Kajala, lakini Kajala hakuweza kuzipokea na akabaki nazo pale nyumbani. Baada ya hapo, baada ya kuona kwamba so itakuwa sio poa sana, kabidi amnunulie basi mama yake gari ambayo imeenda kwa jina la Range Rover. Gari hiyo bwana anaweza kumnunulia ni gari ambayo ina pesa ndefu kweli kweli, ukiachana zile Range mbili ambazo anaweza kununua kwa ajili ya Kajala, nyeusi na nyeupe, baada ya kuweza kutozipokea ama kurespect kile ambacho mtu mzima Harmonize anakililia for this time, kwa kutaka basi asamehewe kwa kuweza kumpa gari bana. Aliweza kununua gari mbili na ni gari bwana zenye pesa ndefu kweli kweli. Baada ya hapo, baada ya kumnunulia mama yake gari, tumeweza kuona mambo mengine yanakuja kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kumuona Harmonize anamposti mfanyakazi wake. Ameweza kumposti mfanyakazi wake ambaye ameenda kwa jina la Zuena.
Bwana Zuena sio kama mwanae anaitwa Zuena, lakini ni mfanyakazi anaitwa Zuena. Bwana, clip ilisambaa mitandaoni ikimuonesha Harmonize akimuita mfanyakazi wake akimuita Zuena, naye akaitika. Sasa muda huo Harmonize ndo alikuwa akiwa anamshuti ama kumrekodi mfanyakazi wake huyo ambaye alikuwa anaandaa chakula cha mchana, kwa kuna maharage, ugali, pembeni kama nyama fulani, maini, na kudai kwamba umeniandalia nini leo? Anadai kwamba amemwandalia maharage, ugali, nyama nini. Baada ya pale bwana akaweza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye ni wa muhimu sana mfanyakazi wake huyo, na kuweza kumwahidi tena atamnunulia gari. Sasa unaweza kuona kama Harmonize for this time amekuwa ni mtu ambaye ana pesa ndefu sana. Pia muziki umekuwa ni muziki anaofanya unaomuingizia pesa ndefu sana, na kuweza kuona kwamba anaingiza pesa ndefu sana Harmonize baada ya kuweza kumwahidi gari mfanyakazi wake. Imetoka hapo ndo tumekuja kusikia for this time bwana anatangaza bidhaa yake ya sigara. Sasa watu ndo wamekuwa na maswali mengi sana wakijiuliza kwamba haya yote anafanya Harmonize kwa pesa zake tu ama kuna mkono wa mtu nyuma yake ambaye anamsupport, especially for this time baada ya kuweza kuona hii sakata la sigara. Na kama mchongo huu basi utaweza kufanikisha, Harmonize atakuwa basi kwa 1% ama kwa 100% ama kwa kuweza kupiga hatua atakuwa ameweza kufanikisha huu mchongo, kutokana basi Harmonize amekuwa na fan base kubwa sana hapa Tanzania, East Africa pamoja na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. For this time kwa mziki ambao amekuwa akiufanya. Sasa amekuwa na mashabiki wengi ambao wanamsupport, na unaweza kuona namna gani ni asilimia kubwa ya vijana ukiingia mitaani mambo wanakuwa ni vijana ambao wanatumia sigara. Sasa kwa Harmonize kuleta sigara, unaweza kuona namna gani ama namna moja ama namna nyingine kwamba Harmonize atakuwa ameimprove swala hili hapa kwamba sigara zake zitaenda kwelikweli, kutokana basi na yeye Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na ni mtu ambaye ana jina for this time. Sasa Harmonize baada ya kuweza kusambaa picha hizo hapo pamoja na Burna Boy, na yeye alikuja kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika big up my brother Burna Boy, thank you so much, na kuweza kuandika sijawahi kukupinga hata siku moja, wewe ni mtu ambaye ni mkubwa hapa Afrika, lakini mchango wako umekuwa ni mkubwa sana. Sasa pia Harmonize ameweza kutoa shukrani zake kupitia ukurasa wa Instagram baada ya kile Burna Boy ambacho basi ameweza kukifanya ama kuweza kumpongeza Harmonize na kuweza kumpa support kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumsaidia kusambaza kwamba Harmonize anakuja na bidhaa gani. Sasa mambo yamekuwa ni mambo mazito kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea for this time. Nini mtazamo wako kama mwana Fredy Mastory? Tupia maoni yako sehemu ya section zeni niambie una mtazamo gani. Kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.